Kiungo fundi amzungumzia Haruna Niyonzima ambaye amerejea kikosini tena Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Amewashukuru Young Africans, mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo, huku Dr. Mshindo Msolla akitia neno ama akitia jambo. Nitakufahamisha hapa kwa ukaribu na urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yote haya utayapata ama utayafahamu kwa ukaribu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Bila shaka uko na afya njema kama ya kwangu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia, basi nikukaribisha tuweze kuungana kwa pamoja kama uko salama salmini, tuweze kufahamu mengi ambayo yamechukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Weekend kama ilikuwa ndefu sana hivi. Haya, kubwa zaidi nafikiri ni yale ambayo yaliendelea kwenye mchezo wa ligi kuu, nazungumzia kati ya Young Africans ambao walikuwa wageni dhidi ya Simba Sports Club ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huo, huku Yanga wakisema raundi ya pili watakapokutana watahakikisha kwamba wanafunga Simba, ama kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea watahakikisha endapo wakikutana tena huko basi watatembeza kichapo kama kawaida yao. Tunafahamu Haruna Niyonzima amerejea kikosini Young Africans na alicheza kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi ambako japokuwa hakuonyesha maajabu ama hakuonyesha labda mpira mwingi na mkubwa kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walianza kwenye kikosi kile. Sikutarajia sana kuweza kumwona Haruna Niyonzima kwa sababu ni wakati mfupi sana amejiunga na kambi ama amejiunga na wenzake, yani amefika kama siku mbili hivi, alafu walikuwa wanafuata mchezo wa ligi ambao walikuwa wanakutana na watani wao wa jadi. Nilitegemea pengine mwalimu angeweza kumtumia mchezaji mwingine na angeweza kutoa huduma nzuri zaidi pengine kuliko ile ambayo aliitoa Haruna Niyonzima kwenye mchezo ule. Sikutegemea tena, narudia, wala sikutarajia kuweza kumwona Haruna Niyonzima, lakini kama mwalimu aliona kwamba ni sawa kabisa kuweza kumchezesha Haruna Niyonzima, si tulimshuhudia, lakini kama angecheza mchezaji mwingine kwenye nafasi ile siku ile, nafikiri angeweza kutoa kitu kingine cha tofauti kidogo kuliko kile ambacho waliweza kukitoa Haruna Niyonzima kwenye mchezo ule. Lakini amewashukuru na amefurahishwa na kile ambacho kimeonyeshwa na mashabiki na wana Young Africans. Haruna Niyonzima mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kuhusiana na hilo na ametoa shukrani zake ama amewashukuru wana Young Africans kwa ujumla kwa kile ambacho wamekifanya kwake na namna ambavyo waliweza kumpokea. Niyonzima Haruna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ndivyo ambavyo unasomeka hivyo jina ambalo analitumia. Ameandika, alhamdulillah, nimefurahi kurudi tena nyumbani na pia nashukuru ya wana Yanga wote kunipokea vizuri. Pia ningeomba tuombeane dua ili tuweze kufika tunapopataka inshallah. Hongera pia kwa wadhamini wetu GSM kwa kazi nzuri wanayoifanya. Ndivyo ambavyo ameandika Niyonzima Haruna kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mchezo wa juzi. Lakini pia hizi ni shukrani zake kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kwa mapokezi ambayo wameweza kumpokea nayo ama wameweza kumkaribisha tena kwenye kikosi cha Young Africans kwa furaha kubwa. Anajisikia amani kuwepo tena kwenye kikosi cha Jangwani. Niyonzima ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa akiwa na wanajangwani na akaona sio tabu Sio shida tena kuweza kumrejesha kikosini na amerejea rasmi na anakitumikia kikosi hicho kwa mkataba wa miaka 2 ambao utamfanya yeye kuendelea kubaki Young Africans mpaka pale ambapo mkataba wake utakuwa umekwisha kumalizika ama mkataba wake utakapoishia. Lakini hiyo inanogeshwa zaidi kwa sababu amekuja wakati ambao ndo kwanza mapema kabisa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inaendelea, lakini pia kuna mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea. Kwa hiyo atakuwa pia sehemu ya kikosi ama atakuwepo kikosini Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba anaitoa huduma kwa uzuri zaidi. Huku mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla ambaye ameamua kuweza kuweka wazi kuwa walikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwafunga wapinzani wao Simba, lakini hilo lilishindikana kutokana na mwamuzi kuwapa bao lisilo na uhalali ama lisilo la halali. Msolla amesema hayo juzi baada ya timu yake kutoka sare ya mabao 2-2 na Simba katika mechi ya Kariakoo Derby ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Katika mechi hiyo mabao ya Yanga ambayo anafahamu kabisa kwamba yalipachikwa mara baada ya kipindi cha pili kilivyorudi ama baada ya kipindi cha pili kuanza, na Kevin Patrick Yondani ambaye pia alifanya makosa na kuwafanya Simba kuweza kupata bao la kuongoza. Dr. Mshindo Msolla ametuambia kuwa walikuwa na uwezo wa kushinda mechi hiyo baada ya kusawazisha mabao yote mawili kutokana na mpango waliokuwa nao, lakini wenzao wamshukuru mwamuzi Jonesia Rukyaa ambaye aliwapa penalti ambayo haikuwa halali. Amenukuliwa Dr. Mshindo Msolla anasema lile bao mwamuzi aliamua kuwapa kwa sababu foul ilifanyika nje, mchezaji akaangukia ndani, ila bao la pili limefungwa halali. Lakini sisi tulikuwa na mpango ambao unaeleweka na tulicheza bila kujilinda, ndio maana tukarudisha mabao yote mawili. Tulikuwa na motisha kubwa sana. Mechi kama hii ni kutokana na kutoka nyuma mabao mawili si rahisi, na niwapongeze wachezaji kwa kuwa walifuata maelekezo ya mwalimu, awapongeza kwa kufanya kazi kubwa. Kama mwamuzi angekuwa fair tungeshinda mechi hii, kwani ile penalti haikuwa halali, ila kwetu hii ilikuwa kama mechi nyingine za ligi. Akili yetu sasa ni mechi nyingine ambazo zinakuja, atafanya vizuri ili tu sogee juu kuliko tulipo hivi sasa. Dr. Mshindo Msolla huyo ambaye alizungumza baada ya kikosi hicho kuweza kutoa sare na matokeo ambayo Young Africans waliyapata iliwafanya kuweza kukosa pesa kitita ambacho kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya ushindi. Kama wangepata basi wangepata pesa ama donge nono kutoka kwa wadhamini wao. Nazungumzia GSM ambao wamekuwa wakimwaga pesa ama wamekuwa wakitoa mkwanja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza motisha kikosini Young Africans. Lakini kwenye mchezo ule uliopita David Molinga Falcao hakuonekana hata kwenye wachezaji wa ziada ama wachezaji ambao walikuwa kwenye benchi la Yanga. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba David Molinga amepigwa chini ama huenda akaondoka rasmi kikosini Young Africans, na mbadala wake umeletwa ambaye ni Owe Bonyanga, nyota kutoka klabu ya soka ya TP Mazembe ambaye amewasili nchini Tanzania kuweza kumalizana na mabosi hao wa Jangwani. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo ni kwamba David Molinga huenda sasa akakosa nafasi, na zimeelezwa kuwa uongozi wa Yanga upo kwenye mchakato wa kuweza kuachana na mshambuliaji huyo Mkongomani David Molinga Falcao, na usajili ambao wanaofanya Yanga siku za hivi karibuni unatajwa kuwapa jeuri Yanga, haswa kwa ujio wa Ditram Nchimbi ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji, lakini pia kukosekana kwa mchezo wa juzi dhidi ya Simba na namna kikosi cha Yanga kilivyocheza dhidi ya mchezo huo, hiyo inatajwa kuwa Kimewapa jeuri wananchi na kuachana na mchezaji huyo. Taarifa pia zinaeleza kwamba Yanga wamepanga kuweza kumsajili mbadala wake ambaye inaelezwa tayari ameshakwisha kuwasili. Utovu wa nidhamu ndio ambao unaweza ukamwondoa David Molinga Falcao kikosini Young Africans kwa kile ambacho anakifanya ama alikifanya kwenye mchezo uliopita kabla ya kukutana na watani wa jadi, ukiachana na mchezo wa Simba. Kwa hiyo hichi kinaweza kikawa kinamuondoa ama inaweza ikawa ni sababu ya kumuondoa David Molinga Falcao. Lakini pia dirisha dogo la usajili linaendelea, huku pia michuano ya Mapinduzi Cup inaendelea. Kwa hiyo macho anatazama kote kote, michuano inaendelea, lakini pia bado tunaendelea kufanya usajili ama kuingiza orodha ya wachezaji wengine wapya ambao watakuja kuwa na msaada kikosini Young Africans. Tayari tumeshakwisha kuwashuhudia baadhi yao ama nyota kadhaa ambao wamesajiliwa na kikosi cha Young Africans, wameshacheza kwenye michezo hii ya hivi karibuni, lakini pia tutaendelea kuwaona kwenye michezo mingine ambayo itafuata. Sasa tuangalie kwamba ni nani ambaye ataleta ushindani ama nani ambaye atakuwa na ushindani mkubwa zaidi kwenye wale ambao wamesajiliwa. Tuliona kwenye dirisha kubwa la usajili baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa kikosini Young Africans, baadaye walikuja kuonekana si lolote, si chochote, na walikosa kuweza kuipa msaada Young Africans, na baadaye uongozi uliamua kuweza kuachana na wachezaji hao na kuwafutilia mbali na kukatisha mikataba ama kuvunja mikataba ili kuleta mbadala wa wachezaji hao ama kuleta wachezaji wengine ambao watakuwa na kiwango bora zaidi kushinda wale ambao wapo kwa kipindi wapo kwa hivi sasa. Kwa hiyo ndiyo lengo la Young Africans, na wanachokitarajia ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 19-20, lakini pia wanaamini na wanasema kwamba mchezo wa raundi ya pili ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo wa watani wa jadi watahakikisha wanaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Hii ni mara baada ya sare ambayo waliweza kuipata, imewapa nguvu zaidi wana Young Africans. Tusubirie pia tuweze kuona. Andika maoni yako ni yapi, alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa wa kwanza kila siku na kila wakati kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa miongoni ama utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Mkaribishe rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja kwa uzuri zaidi tukaweza kufahamu mengi ambayo yamechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kuichagua na kuifuatilia Voice Kitaa TV. Tukutane baadaye tena ama wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zitaendelea kutufikia.